Anazungumza katika kitabu chake kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Ni sisi ambao tuliokuwemo katika msikiti au nje ya msikiti, lakini kwa kufanya ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziridhia kabisa. Ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na muiangalie nafsi ambayo yale ambayo anachuma kesho nini, kitu gani ambacho kwamba kinaweza kutanguliza, ya kwamba kitu gani anatanguliza katika nafsi yako yale ambayo unayofanya kabisa. Waltanzuru nafsu, na iangalie nafsi ma qaddamat yada au ma qaddamat lighad, yale ambayo yanayotanguliza kesho kabisa, ya kwamba siku ya Kiyama. Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye habari, ni mwenye taarifa kutokana yale ambayo mnayoyafanya, yakiwa mabaya ama yakiwa mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala habari hizi zote hizi, yale ambayo mnayofanya, yeye ni mwenye taarifa kabisa. Waqala Umar bin Khattab, na akasema sahaba aljalil Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kwa kusema kuwa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuwazinu. Anasema kuwa hasibu anfusakum, zihisabieni nafsi yenu, zihisabu nafsi zenu, qabla an tuhasabu, kabla hazijaweza kuhesabiwa, kabla an tuhasabu, kabla hazijahesabiwa, wazinuha, na vile vile zipimeni nafsi zenu, kabla an tuwazinu, kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo hajawahi kupima isipokuwa siku hiyo. Tunaambiwa kwamba kila mmoja iangalie nafsi yake yale matendo ambayo aliyoyafanya. Na sasa hivi tuko katika mwaka mpya, mwaka ambao Mwenyezi Mungu atujalie wenye neema na sisi, wala tujalie wenye nakama na sisi. Vile vile akasema kwamba taahabu li'arul akbar ala Allah, na vile vile andaeni zawadi, zawadi ambayo siku ambayo mtakaokutana Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Vipi ambavyo vile mlivyofanya mtaweza kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale matendo yenu kabisa. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, kulluna nara, sote sisi tunaona, wayalamu ma nazala almuslimina, na tunajua yale ambayo yanawafika Waislamu min almasaibi, kutokana na mashaka, mitihani mazito kabisa, min shadaidi alidham, kutokana na uzito wa matatizo ambayo Waislamu yanafika leo, fi tarikhihim alhadir, katika muda ambao au katika siku ambazo tulizokuwa nazo ni siku hizi. Wa sababu dhalika min indi anfusina, na hii sababu ya yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa mitihani, mashaka, maradhi, vilimo tukipanda Allah Subhanahu wa Ta'ala haviji juu, kwa sababu ya kwamba min indina anfusina, kutokana makosa yanatoka katika nafsi zetu, wal maasi, na kutokana na jinsi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili watu wanalifahamu, baadhi wengine hawajui, lakini wanajua kwamba hakika hapa nimemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wataksiru fil wajibati, na vile vile kupunguza masuala yaliyokuwa ya wajibu, ya kwamba unafanya nusu, mengine hufanyi kabisa. Wal faraid, na vile vile kupunguza faridha ambazo kwamba au faradhi ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alizoweza kutupangia. Nazo faradhi ni ile hadithi ya Mtume anasema kwamba bunya alislamu ala khams, shahadatu an la ilaha illa Allah. Nazo ni zile nguzo tano kabisa. Baadhi ya nguzo alhamdulillah tumo kutekeleza vizuri, lakini baadhi ya nguzo bado tunaweza kupuuza kabisa, au na tunaendelea kupuuza kabisa, na hili siyo jambo zuri.
Kwa sababu tukifanya hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufanyisha, atatupa mitihani mbalimbali kabisa. Kama qala Allah Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema mtukufu, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, yamedhihiri maasi, ufisadi katika nchi kavu na vile vile baharini. Na tunaona mambo mbalimbali yanafanyika ndani ya macho yetu au kinyume cha macho yetu. Bima kasabat aidi nasi, kwa sababu tu ya maandiko au ya chuma yale ambayo kwamba wanaochuma watu kutokana na yale matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii kabisa. Liyudhikahum ba'd alladhi, nia na madhumuni Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa mitihani au anatupa mitihani kwa sababu ya kuonyesha wao baadhi ya wale ambao waliofanya kutokana na matendo yao. Na tunaona kuna baadhi ya watu wanafanya mambo na wanapata mitihani mikubwa mikubwa kabisa. Lengo na madhumuni Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa mitihani la'allahum yarji'un, huenda wao au huenda nyinyi yarji'un, mkaa ni wenye kurejea kabisa, ya kwamba huenda nyinyi mkarejea kabisa. Lakini kinyume cha hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuongezea mitihani kila mitihani. Farabuna, Mola wetu, yuhibbu tawabina, anampenda sana yule ambaye mwenye kurejea kwake yeye kabisa. Wa yuhibbu almuttaqina, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda yule mwenye kumwogopa yeye kabisa. Au yuhibbu almuttaqina, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walahu alhaq innahu la yu'adhibu man amana wa shakara, akasema kuwa wa'ada alhaq, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa siku ya haki kabisa, nayo ni siku ya Kiyama, na hii siku ambayo haina wasiwasi kabisa, nayo itatokea siku hiyo. Innahu la yu'adhibu man amana wa shakara, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba hawezi kumwadhibu yule ambaye aliyekuwa kamwamini na yule mwenye kushukuru. Itakapokuwa huna shukurani, itakapokuwa humwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima mitihani, mashaka, dhiki itaweza kukufika kabisa. Waqala ta'ala, na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hii maana yake, maana ya hii, qala almufassiruna, wamesema wafasiri wa Qur'ani wanasema kwamba la yu'adhibukum Allahu fi dunya wala al-akhirah. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaadhibu wao au hakuadhibuni nyinyi duniani na kesho akhira. In shakartum neema, pale itakapokuwa ni wenye kushukuru neema zangu, ya kwamba itakapokuwa ni wenye kushukuru na neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa araftum qadraha, na vile vile mkifahamu qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amantum bi rabbikum, na mkamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na zile sheria zake alizozileta. Biamali saliha, kwa matendo mazuri, mkafanya matendo mazuri. Wa innama, na hakika si nyingine lolote, yuadhibu man kafara bi rabbih, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwadhibu yule ambaye mwenye kupingana na sheria zake. Faamila sayiati, na matendo ya mtu ambaye mwenye kufanya matendo mabaya. Wala yu'min bi shukri nam, Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu kama huwa anamjalia hawezi kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala hata siku moja, kwa sababu itakapokuwa mtu anafanya matendo kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anampa mitihani mbalimbali kabisa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushie na mitihani hiyo. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mwaka wa neema. Amin, amin.
Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadin, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin.